Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki. Wako watu wengi nimefundisha mara nyingi ambao ni vizuri kuwaepuka kwenye maisha. Wako watu wengi ambao nimezungumza mara nyingi ambao ni vizuri kuwa nao mbali, kuhakikisha unawatenga na kuwaondoa katika seko za marafiki, katika maeneo ambako unawaita marafiki, kwa sababu wana uwezo wa kuyabadilisha maisha yako vibaya sana. Baadhi ya watu hawa naomba ni kutaarifu, epukana sana na mtu yoyote wa kike au wa kiume ambaye ana tabia ya kuendekeza mdomo wake, ya kuendekeza njaa yake, ya kuendekeza kinywa chake, ya kuendekeza kula kwake, bila kujali nafasi ya wewe kwenye maisha yake, bila kujali nafasi ya kwako kwenye maisha yake, nafasi ya ulivyowahi kumsaidia, nafasi ya ulivyowahi kufanya naye, maisha mliowahi kuishi pamoja. Hajali chochote, yuko tayari achukue pesa, yuko tayari akusaliti, yuko tayari aungane na mtu mwingine, yuko tayari kuwa chawa over maisha yako, ili tu aweze kupata chakula, ili tu aweze kupata fedha, ili tu aweze kupata fursa. Epukana na mtu ambaye yuko tayari kukusaliti ili aweze kupata fursa ya kipato. Yaani kipato anaendekeza kuliko utu. Hawa watu bahati mbaya ni wengi sana siku ya leo, wanaojali utu na bila kujali vitu visivyo utu, na wakapeleka mbele urafiki na kusahau vitu ambavyo ni personal gain au vya maslahi binafsi. Watu wa hivi ni wachache sana. Watu wengi wamejaa, wako tayari wakupoteze, wako tayari wakuuze, wako tayari wakulaghai, wako tayari wasimame upande wa adui zako kwa sababu tu wameahidiwa nafasi, kwa sababu tu wameahidiwa kula, kwa sababu tu wameahidiwa wadhifa, kwa sababu tu wameahidiwa kitu katika siasa. Watu wa namna hii usiwaruhusu kwenye maisha yako. Kwa nini? Wanaweza kufanya kikubwa na kigumu kuliko unachoweza kufikiria. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.